Sisi kama management tulipoanza kufanya kazi na Msami, tulisema kwamba ni lazima tutengeneze tofauti ya Msami wa Shololo kule na Msami wa Mabawa. Kwa sisi rasmi tumeanza kufanya kazi na Msami kwenye nyimbo ya Mabawa. Though tulikuwa tuko naye lakini kishikaji zaidi, ile una support kama mshikaji, tunamjua mwana hivyo. Kwa hiyo kwenye management tunaingia sasa, tuna invest kwa Msami, imekuja kwenye nyimbo ya Mabawa. So tukasema kwamba hii Mabawa lazima ipae. Yaani lazima ilete ionekane kweli inastahili kuwa Mabawa. Kwa hiyo tukaanza kuweka nguvu zetu kuanzia kwenye nyimbo. Kama umeona nyimbo kwa mara ya kwanza Msami ameweza kusogea, kupiga nyimbo yake, kupata nafasi ya kupiga kwenye station kubwa. Kwa hiyo tukasema bado anafanya show. Show kashafanya show nyingi, lakini lazima kuwe kuna kila nyimbo anayotoa kuwe kuna tofauti ya kwamba nimefanya nyimbo fulani, nyimbo hii nipeleka sehemu fulani, umenielewa? Kwa hiyo tukasema okay fine, hizi show anazozifanya kwanza sasa hivi lazima tutafute namna ya kujibana kwa kadri tunavyoweza ili nyimbo inapoisha basi iishe na kumbukumbu. Kwa hiyo ndio likaja wazo la kwamba lazima tuhakikishe tunafanya bajeti nzuri ili tuweze kupata hela ya kuweza kumfanyia kitu cha tofauti. Kwa hiyo hela ya kununulia hii gari imetokana tu na nyimbo yake, kazi anazozifanya hivyo. Thamani ya gari ni milioni 15.
Ameishiwa pose.
Mapema.
Amekwisha kazi.
Na mshikaji na kikao naye kusema. Tulikuwa na kazi, yani kuna show bwana, jamaa bwana njoo kwa hii show ya hii. Kwa basi ngoja tuone kwa vitu mimi tumekutana tu, mimi mpigia simu bwana.
Happy birthday, happy birthday.
Sema by the way.
Katuweza kwanza kukimbiza.
Bwana kanisumbua akanikimbia yani. Kwa jamaa vipi? Sasa twende watu mshikaji.
Kwa mmejipanga wenyewe.
Alalamika sana vile wote kazi.
Mimi nilihisi kama ishapita yani. Nilihisi kwamba birthday ishapita, vitu vingine viendelee yani. Yaani kwa sikuwaza kabisa yani. Yaani sikuwaza kabisa kama kuna kitu kitatokea cha birthday. Kwenye birthday, zawadi kubwa ambayo nimewahi kupewa, zawadi za kawaida tu. Kubwa kushinda hii siwezi kucount, lakini zawadi za kawaida, keki, nini. Mwaka jana mwanangu Kei aliniletea keki nini. Kwanza nimefurahi kwa management yangu. Wamenisurprise kiukweli yani. Yaani wamenisurprise sana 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 yani. Yaani nisingeweza kujua, nimekutana na Mudi pale, ananiambiaje kaja kumwangalia sijui nani, kwa sababu kuna unajua mimi nakaa karibu na hapa. Huyu nakaa naye karibu tu hapo tunakaa. Kwa hiyo sasa kawaida kuja hapa kufanya mazoezi asubuhi kawaida. Lakini nimemwona na sandals, akaniambia nimemfuata mtu na kuna watu wa mtaani wengi wanafanya mazoezi hapo. Kwa hiyo mimi nikaamini kweli amemfuata mtu, nikamwambia mimi nimechoka, nimefanya mazoezi muda mrefu kweli, ndio naondoka home. Akaniambia poa poa. Basi huyo napandisha zangu. Kwa hiyo sikutegemea kabisa yani kama kitatokea kitu kama hiko. Nawashukuru sana yani, yani wamenionyesha kitu cha ajabu sana. Yani sikutegemea, yani sikutegemea kabisa. Kwenye hii siku yangu ya kuzaliwa kitu kikubwa ni kwamba kwanza kwa sababu tayari mmeshakuja front waandishi kama hivyo, na unajua mimi binafsi niko na management yangu lakini sijawahi kuintroduce. Yaani haijakuwa official kwenye medias na nini. Kwa hiyo ndo mara ya kwanza labda mna ni record mkiwa mnajua kama na management na imenizawadia zawadi ya gari kama hivi kwa ajili ya birthday yangu ambayo ni belated birthday, ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 6. Hilo ndo kubwa la kwanza watu watakiwa kujua mimi niko kwenye management, niko na Ray Jones, niko na Mo Chidunga na Farida Chimami ambaye hayupo hapa. Lakini kitu kikubwa kwamba kwa bahati nzuri mmenikuta kwenye kitu ambacho nakipenda sana.
Tumeamua kumzawadia gari kwa sababu kwanza Msami anapenda magari. Yaani ni kitu ambacho anakipenda. Kwa hiyo mara nyingi hata akitumia gari zake akiendesha muda kidogo tu unasema hii gari natamani kama nibadilishe. Yaani mtu ambaye anapenda sana kubadilisha magari. Kwa hiyo kwa sababu mimi nakaa naye muda mwingi, tupo wote kwenye kazi, nilishamsikia akiwa anazungumza Story ya magari zaidi ya matatu mara nne kwamba hii gari nataka nibadilishe, natamani kubadilisha gari. Kwa hiyo hiyo ndio kawa imeingia kwenye akili yetu kwamba okay, huyu anatamani kubadilisha gari. Kwa hiyo nafikiri zawadi pekee itakayofaa kwa kipindi hiki ni gari.
Lakini niwaambie tu Watanzania natimiza miaka 27. Watu wengi wamezoea kuficha ficha miaka yao. Mimi na miaka 27, nimezaliwa 89 tarehe 8 mwezi wa 6. Kwa hiyo leo ilikuwa ni belated birthday. Kwa hiyo asanteni sana. Vikubwa ndio hivyo tu.